Movie inaanza, tunakutana na mrembo anaitwa Tifa. Sasa Tifa bana, mama yake ni mgonjwa, amekuja kujiuza kwa huyu mchizi apate maokoto akamtibie mama yake. Sasa huyu mwamba anaitwa Jibe, ni PDG mkubwa sana hapa mjini. Basi baada ya binti kuingia, mwamba akacheza naye pale, akampelekea moto kama wote. Baada ya hapo akampa maokoto, binti akasepa zake. Moja kwa moja akaja hapo hospitali na kumpatia haya maokoto huyu daktari. Huyu daktari anaitwa Tayo. Basi daktari akamwambia usijali, mama yako atakuwa sawa tu, japo inahitajika pesa nyingine. Hii pesa uloleta bado haitoshi. Basi binti akamwahidi daktari atapambana hakikishe analeta kiasi kilichobakia. Daktari akawa amemuelewa. Baada ya hapo binti akaingia udini kumwangalia mama yake. Hali aliyokuwepo nayo mama yake ni hali mbaya sana. Hii kitu ilimuumiza binti. Akanamwambia mama yake kwamba mama, tafadhali nakuomba uamke. Mwanao unapambana, nihakikishe unakuwa salama. Nakupenda sana mamangu. Baada ya masaa machache kupita, tunamuona daktari akiwa na huyu PDG hapa. PDG akawa anamsifia daktari kweli kweli yani, na kumwambia kwamba mwanamke ulionitumia jana usiku hakika alikuwa vizuri sana. Na isitoshe, huwezi amini, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza anafanya kile kitu. Hakika nilimpenda kweli kweli yani. Kumbe daktari ndo alimuunganisha binti aje kujiuza kwa mshikaji ili apate maokoto akamlipie bili mama yake pale hospitali. Bas bana, maisha yakaendelea. Leo asubuhi na mapema bidada amekuja kuomba kazi kwenye hii kampuni. Alipofika hapa anajaribu kumsemesha huyu aliyoko mapokezi, anavunga kama amsikii kabisa. Sasa binti akiwa anajaribu kujielezea maskini na ana kigugumizi cha kwenda yani. Mara ghafla akaja huyu binti hapa na kumwambia okay sawa, beba huu mkoba nifuate huku juu. Basi binti ikabidi kumfuata tu. Moja kwa moja wakaja kwenye ofisi ya mchizi hapa. Sasa binti ile ameingia tu, mwamba alivyomuona akashtuka kweli kweli yani. Sasa Tifa naye alivyomuona mchizi akajikuta ameishiwa pose kabisa. Huyu binti akamwambia hebu keti hapo chini. Tifa ikabidi kukaa. Sasa huyu bosi ikabidi kumuuliza, Tifa amekuja kufanya nini hapo ofisini kwangu? Binti akamwambia amekuja kwa ajili ya maombi ya kazi, hivyo natakiwa nihojiane naye, baada ya hapo nione kama anafaa ni mwajiri. Basi binti ikabidi kuja na Tifa ofisini kwake. Alipofika hapa anajaribu kumhoji Tifa, anajielezea vizuri, lakini shida ana kigugumizi cha kwenda yani. Mida jioni jioni, Jide karudi zake nyumbani, bado anamuwaza Tifa tu, maana ile siku vitu alivyompatia hakika vilimkosha moyo wake kweli kweli yani, na amejikuta anampenda zaidi na zaidi. Sasa Tifa huku kaja hospitali kumuona mama yake, na hali ya mama yake kwa sasa inazidi kuwa mbaya zaidi. Daktari akamwambia kwamba inabidi tumuombee tu, Mungu amsaidie ili anyanyuke, ila kimatibabu naona kama tunaenda kukata tamaa. Basi binti alichokifanya ni kumwomba Mungu tu amsaidie mama yake anyanyuke tena, maana hapa duniani mtu pekee alobaki naye ni mama yake. Leo asubuhi na mapema Tifa karuhusiwa kuanza kazi, yani kaajiriwa rasmi. Kwa hiyo leo ndo anaanza majukumu yake ya kazi. Kipindi yuko kwenye harakati zake za kazi, kwa bahati mbaya zaidi akajikuta amemkanyaga huyu dada. Huyu dada alimind kweli kweli yani, na kumwambia kwamba hivyo wewe panya unapita pita tu, hauoni kama kuna miguu ya watu? Wewe kazi yako ni kukanyaga tu kama greda. Sikiliza tafadhali, nakuomba uwe makini, tutazinguana sasa hivi. Basi binti ikabidi kuomba msamaha tu pale. Maskini wa Mungu ana kigugumizi cha kwenda. Jide alijikuta anamwonea huruma sana huyu binti, ukizingatia anampenda kweli kweli yani. Ikabidi kutoka na kuja kuonana na huyu daktari na kujaribu kumuulizia historia nzima ya huyu binti. Basi daktari ikabidi kumuelezea pale na kumwambia kwamba huyu binti anapitia kipindi kigumu sana, mama yake hapo alipo ana hali mbaya zaidi na hatujui atapona vipi, maana binti mwenyewe hana pesa ya kumnunulia hata dawa. Hapo alipo anahangaika apate chochote kitu aungeunge, mama yake aendelee kupata matibabu, lakini hatujui kama atapona, na yote ni kwa sababu ana pesa. Inatakiwa pesa apate matibabu ya kina zaidi. Hivyo mimi naona rafiki yangu, wewe una uwezo Jide, kama una uwezo wa kumsaidia msaidie tu, maana yule binti anapitia kipindi kigumu zaidi. Basi Jide akamwambia rafiki yake kwamba ngoja alifikirie hilo, kama ikiwezekana atamsaidia tu, maana mchizi ana maokoto kama yote. Siku iliyofuata Tifa akiwa kazini hapa, au wafanyakazi wenzake wanamnyanyasa kweli kweli yani wana kazi ya kumtumatuma tu hata vitu visivyoeleweka, na wakimtuma wanabaki kuwa wanamcheka tu na kumuona kama mshamba fulani hivi. Hasa Tifa hakuwa na namna yoyote ile zaidi ya kutii kile anachoagizwa, japo hii kitu ilikuwa ikimchosha sana. Sasa mida baadaye baadaye Jide akiwa anatoka zake ofisini anashangaa kumkuta binti bado yupo hapo ofisini, na ilikuwa ni usiku kabisa umeingia tena, binti kapitiwa na usingizi. Hii yote ni kutokana na hekaheka alizokutana nazo, hivyo akajikuta amechoka kweli kweli. Alivyojiegesha tu hapa usingizi ukampitia wa kutosha. Basi mwamba alimuonea huruma sana, ikabidi kumsogelea pale na kumwamsha. Binti alivyoguswa tu akakurupuka pale. Basi mwamba ikabidi kumtuliza na kumwambia kwamba aende nyumbani, maana muda umeenda kweli kweli yani. Binti hakuwa na namna, ikabidi kuaga na kusepa zake. Lakini mchizi anajikuta anampenda zaidi huyu mwanamke.
Siku iliyofuata mida fulani vya jioni jioni, wakiwa wanatoka kazini, mchizi akampakia binti na kusepa naye. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli huyu bidada na kushangaa, hii vipi tena? Yaani leo Jide anampakia huyu mdada mwenye kigugumizi, ananiacha mimi. Hii iko sawa kweli? Hii kitu ilimuumiza kweli kweli huyu binti. Sasa leo Jide akamleta binti nyumbani kwake na kumwambia kwamba kuanzia sasa watakuwa wakiishi wote humu ndani. Binti hakuamini macho yake. Mchizi akamsogelea pale na kumwambia kwamba sikiza nikwambie kitu. Hakika wewe ni mwanamke ninayekupenda sana na ndio maana nimeamua kuishi na wewe ndani ya nyumba yangu. Hivyo kuwa huru, usihofie chochote kile. Binti akamwelewa Jide. Baada ya hapo Jide akawa ametoka na kuja kuonana na daktari huku, akamwambia kwamba kwa sasa nimeamua kuishi na yule binti. Daktari akampongeza kweli kweli yani. Lakini pia akamwambia kwamba Jide, wewe ni rafiki yangu sana, naomba umsaidie yule binti. Mama yake ana hali mbaya sana, hivyo kama una pesa na kuomba umsaidie ili mama yake apate matibabu. Jide akaahidi kutoa pesa ili mama yake na binti apatiwe matibabu. Leo asubuhi na mapema Tifa kafika zake kazini. Kwa bahati mbaya zaidi kuna nguo ya huyu binti hapa alikuwa anainyoosha ikawa imeungua. Ebana bidada alimind kweli kweli Tifa. Kama itoshi alikuwa anamzabua makofi kama yote. Tifa akawa anaomba msamaha tu na kumwambia kwamba amsamehe, ni bahati mbaya kajikuta kazidisha moto ndio maana hiyo nguo imeungua. Binti kwani anaelewa, ndo kwanza ana mind tu. Sasa kipindi ana mind pale, wafanyakazi wenzake wakaja pamoja na mchizi na akawa amefika. Mwamba alipofika hii kitu ilimkera sana, akawa amewamind na kuwazuia wasirudie tena hii tabia. Kisha akamchukua binti na kuja naye ofisini kwake, akamwambia Tifa, najua unapitia mambo mengi sana magumu, ila nimeamua kukusapoti. Nitatoa pesa mama yako atibiwe. Tifa alishukuru kweli kweli yani. Mchizi akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu, hivyo usiwe na wasiwasi kabisa yani. Basi Tifa alimshukuru kweli kweli mchizi kwa wema ambao amekuwa akimfanyia. Maisha yakazidi kuendelea na hao wawili wakajikuta wanakuwa karibu sana kiasi ambacho wafanyakazi wenzao wakawa wanawahisia vibaya. Yaani kuna huyu bonge anampenda kweli kweli mshikaji. Hivyo anapomuona Tifa anakuwa karibu sana na mwamba, hii kitu inamuumiza kweli kweli yani. Basi maisha yakawa yanazidi kwenda. Mchizi akawa anamjali wakiwa kwenye gari hapa, anajaribu kumcheki binti kama yuko sawa. Bidada akawa anamwambia mimi niko poa tu, japo kichwa kinaniuma. Mchizi akawa anamkagua pale joto la mwili liko vipi. Hii inaonyesha wazi mshikaji anampenda kweli kweli yani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo akiwa ofisini hapa, huyu bonge akamfuata Tifa na kuanza kummind kweli kweli na kumkanya akae mbali na bosi wao. Sasa Tifa akawa anashangaa na kuambia hivi, nyie vipi? Kila kitu imekuwa ni mtu wa kunilaumu tu, imefika hatua nimewachoka. Sitaki kabisa kunyanyaswa. So unajua tena Tifa ana kigumizi kama chote. Kwa hasira sana akawa anataka kutoka zake humo ofisini. Kwa bahati mbaya akajikuta anaishiwa nguvu, akadondoka chini akazima. Bonge akajaribu kumwamsha, akagundua huyu mtu kazima. Aisee, hii ikawa ni noma kwa Bonge. Ikabidi kuomba msaada. Mchizi alivyokuja alimind Bonge kweli kweli yani. Akaamini kabisa pengine Bonge kuna kitu kibaya amemfanyia. Sasa alipompeleka hospitali, katika kumpima bidada ni mjamzito. Mwamba alivyojua tu binti ni mjamzito akamkataa. Hivyo binti ikabidi kurudi kuishi kwa rafiki yake. Bidada anamlalamikia rafiki yake kweli kweli yani. Anamwambia kwamba kiukweli nampenda sana Jide, lakini mwisho wa siku kanipa ujauzito, ndio hivyo tena kanitelekeza. Anitaki tena. Hii kitu inaniuma kweli kweli yani. Upande wa pili huku Jide yuko na daktari. Sasa daktari bana ana mind kweli kweli mchizi na kumwambia kwamba umempatia mtoto wa watu mimba, after hapo nini umemtelekeza na kuikataa mimba. Hii iko sawa kweli? Na kuomba rafiki yangu, ule ujauzito ni wa kwako, jaribu kumchukua yule binti ukae naye. Namna uliyomfanyia sio nzuri kabisa. Mchizi akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, mimi siko tayari kabisa kuwa baba. Hivyo ule ujauzito mimi siutambui. Atafute mtu mwingine ampatie. Mimi siko tayari kuwa baba kwa sasa. Hiki tulimuumiza kweli kweli daktari. Baada ya siku kadhaa kupita, mama yake na Jide akawa amekuja hapa nyumbani. Basi mchizi akampokea vizuri pale mama yake. Lakini mama yake akawa anamwambia mwanae kwamba mwanangu, umri unaenda, fanya uoe sasa. Mchizi anamwambia mama yake kwamba asijali, siku sio nyingi atamtambulisha kwa mwanamke anayempenda. Bi mkubwa akafurahi kusikia hivyo. Leo mida fulani vya jioni jioni, binti pamoja na rafiki yake wakaja nyumbani kwa Jide. Walipofika hapa wakamkuta mamake na Jide. Bidada akamaindi kweli kweli yani, na kumwambia mamake na Jide kwamba mtoto wake ana tabia mbaya. Kampatia binti wa watu ujauzito alafu amemkana. Anategemea ujauzito ya upeleke wapi? Hiki kitu kilimshangaza kweli kweli mamake na Jide. Ikabidi kumuita mchizi hapa na kumuuliza hayo anayosema ni ya kweli au sio kweli. Ikabidi kumuita Jide na kumuuliza huu ujauzito ni wa kwako au sio wa kwako? Yeye anataka kujua haya maneno anayozungumza hawa mabinti ni ya kweli au sio ya kweli. Mshikaji akaanza kujiumauma pale. Kisha mchizi akamwambia mama yake kwamba huo ujauzito sio wa kwangu na mimi huyu binti simtambui kabisa. Ye pengine akueleze tu huo ujauzito ni wa nani.
Tifa akasema mimi ujauzito ni wa huyu jamaa na mimi sijawahi kufanya na mwanaume yoyote yule. Bi mkubwa akamwambia mchizi kwamba si umekana ujauzito sio wa kwako. Huyu binti atakaa hapa nyumbani mpaka pale atakapojifungua. Akishajifungua huyo mtoto tutampima DNA tujue ni wa kwako au sio wa kwako. Lakini kama akiwa ni wa kwako, hakika mwanangu utaniona mbaya. Mchizi ikabidi kukubali kishingo upande. Basi maisha yakaanza humo ndani. Wakiwa wanapata chakula, mchizi kwa hasira sana anaacha kula, ananyanyuka na kusepa zake. Kisa tu hataki kumuona binti mbele yake. Hii kitu ikawa inamuumiza sana huyu bidada. Kwa hasira sana leo ikabidi kumfuata chumbani na kumwambia Jide, wewe ndo mwanaume wa kwanza kugusa mwili wangu na ujauzito ni wa kwako. Na isitoshe mimi sijawahi kufanya chochote kile na mwanaume mwingine zaidi yako. Jide, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unaninyanyasa? Ingali unajua kabisa wewe ndo mwanaume wa kwanza kuutoa usichana wangu. Jide, mimi nakupenda sana, natamani uwe baba watoto wangu, lakini sijui kwa nini umenichukia, sijui kwa nini umenigeuka. Hakika unachonifanyia kinaniumiza sana. Mchizi bado hataki kumwelewa binti. Kwa hasira sana bidada ikabidi asepe zake tu. Moja kwa moja akaja mpaka hapo hospitali kwa ajili ya kumtizama mama yake. Binti alilia kwa uchungu, maana mama yake mpaka sasa hivi hajafanikiwa kufungua hata jicho na hali yake inazidi kuwa mbaya. Na hii yote ni kutokana kwamba pesa hana. Akipata pesa mama yake anaweza akatibiwa na hali yake karejea kama zamani. Basi binti ikabidi kuchukua maamuzi magumu tu, arudi kuishi kitaa, apambane apate 100 200 ili mradi amsaidie mama yake apone. Akiwa kitaa huko anapambana, tunamuona Jide akiwa anamtazama kwa makini sana, na mwamba anajikuta anamuonea huruma zaidi huyu binti. Kiukweli mchizi anampenda, lakini hatujui ni kwa nini hataki kuwa na mtoto kwa sasa hivi. Basi baada ya siku kadhaa kupita, mama yake na Jide ilibidi kumfuata binti na kujaribu kumuomba arudi tu kukaa pale nyumbani, maana maisha anayopitia huko kitaa ni mabaya zaidi na itakuwa ni hatari kwa afya ya mtoto. Basi binti ikabidi kumuelewa tu mama mkwe wake na kurudi hapa kwa Jide, maisha yakaendelea kama kawaida. Sasa leo Tifa akiwa zake nyumbani hapa akapigiwa simu na daktari na kuambiwa kwamba mama yako kafariki. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli Tifa, alijikuta analia kwa uchungu. Mama mkwe ikabidi kuja hapa na kujaribu kumpa pole tu pale. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, mchizi akiwa hapa na daktari, daktari ikabidi kumlalamikia na kumwambia kwamba mwanangu, nilikuomba mara kadhaa umsaidie bi mkubwa, lakini umekataa kata kata mpaka mama yake na Tifa amefariki. Hii kitu ninakulaumu wewe rafiki yangu. Kiukweli wewe Mungu amekujalia una pesa nyingi sana, ulikuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini haukutaka kuonyesha hilo mpaka leo binti kampoteza mama yake. Hakika lawama zangu za kwanza nazisukuma kwako, kwa sababu wewe ulikuwa ni kipaumbele namba moja cha kumsaidia binti, lakini haukuonyesha hilo. Mchizi anaonyesha kujutia kweli kweli yani. Baada ya hapo Jide ikabidi kurudi nyumbani na kumfuata Tifa. Alivyoingia huko chumbani akakuta Tifa akakusanya kila kilicho chake, anataka asepe zake kitaa akaanzishe maisha yake. Jide ikabidi kumwomba msamaha Tifa na kumwambia kwamba hakika naamini kabisa nimekukosea, ila naomba unisamehe Tifa. Kwa sasa nahitaji tuanze mwanzo upya, ninakupenda kweli kweli yani. Tifa hakutaka kumuelewa Jide. Kwa uchungu sana ikabidi asepe zake. Maisha yakazidi kuendelea, lakini Jide anajikuta na miss kweli kweli Tifa, kiasi ambacho hata akiwa kazini anashindwa kufanya kazi. Hakika Tifa ni mwanamke sahihi kwenye maisha yake, na yeye kwa sasa amejikuta analiona hilo na anatambua kabisa umuhimu wa kuwa na Tifa. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, leo bi mkubwa ikabidi kumuita tena Tifa nyumbani kwake na kumwambia kwamba hakika wewe ni mwanamke sahihi kwa mwanangu, tafadhali na kuomba umsamehe na muanze mwanzo upya. Basi Tifa akamwelewa bi mkubwa. Mchizi akasogea hapa sebleni, binti akanyanyuka na kumfata kipenzi chake. Mwamba akamwomba msamaha pale na kumwambia kwamba anahitaji waanze mwanzo mpya. Hakika anawapenda sana. Kama itoshi, Mwamba akapiga goti pale na kumsikiliza mwanae kama yuko vizuri tumboni. Hakika ilikuwa inafurahisha kweli kweli yani. Baada ya hapo binti akamwambia mchizi kwamba hakika mimi nakupenda pia babangu, na mimi nimekupenda toka kitambo sana, sema wewe tu ndio ulikuwa unazingua. Mchizi akamwambia kuanzia sasa mimi ni mtumwa wako, nipelekeshe utakavyo mamangu, maana nakupenda kweli kweli yani, na natamani ujifungue hata leo, maana nimemisi kumuona mwanangu. Hakika inatia furaha sana, na hawa wawili penzi lao limerudi kuwa la amani, furaha pamoja na upendo. After hapo nini kinapita ni maandishi kuwakilisha kwamba mzigo wetu siku ya leo unaishia hapa mwanangu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Tukutane kwenye next recap. Mimi ni wako Ramfel.